Jifunze kutambua na kuthamini mchango wa hata wale unaodhani umewazidi. Kila mtu ana faida kwenye maisha, kama ilivyo mfano wa nyumba. Linaloonekana sana ni tofali, lakini bila mchanga wala simenti tofali haliwezi kuwa, na hata simenti bila maji haijafanya kazi. Ili nyumba isimame lazima kuwe na mchanganyiko wa vyote hivi, maana huwezi kupanga matofali pekee ukakamilisha nyumba, yatakuangukia tu. Hivyo heshimu kila mtu kwa nafasi yake, sababu kila mmoja ana kitu ambacho mwingine ana. Haijalishi ni kidogo ama kikubwa, kama ukiwezi basi mheshimu anayekiweza, maana kutokuwepo kwake ni gepu usioiweza kuiziba. Na zaidi usisahau kuwa watu tunategemeana, lakini kukamilisha mambo hakuna aliyeweza peke yake. Eyo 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 eyo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media. Sisi tunakuwa tunakuja hapa ku unlock zile information zote kali ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, unaweza maanisha imeandikwa subscribe hapo chini ili tuende sawa. E bana, nilichoanza kusomea hapo kipindi naanza kutengeneza makala hii ilikuwa ni caption ambayo aliandika Zamaradi Mketema all the way from Zamaradi TV kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeona nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu ni maneno fulani ambayo unaweza ukaishi nayo kwa siku ya leo, mtazamaji wangu. Let us turn back to the topic. Kitu ambacho tunakipigia story leo ambacho kimeweza kuhappen kinamuhusu Anastasia Xavier. Mtu akimwongelea Anastasia Xavier, ni jina ambalo amepewa na wazazi, comedian fulani hapa Tanzania ambaye anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ninapomwongelea Anastasia Xavier, jina ambalo anatafutia ugali, anafahamika kama Ebitoke, na wengi tunamfahamu kwa jina lake la stejini ambalo ni Ebitoke, au wengi tunapenda kuziita nickname. Ebitoke amekuwa ni mwanadada ambaye alifanya poa kabisa alivyotoka katika, yani alivyotoka, na tulimtambua kabisa kwamba ni comedian kutokana kwamba alikuwa akifanya komedi zake zikienda poa, kutokana kwamba alikuwa anatumia ile lafudhi ya Kihaya kuweza kuchekesha Watanzania na watu ambao wako nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebitoke alianzia katika brand ya Timamu, alianza akifanya kazi na akina Mjeshi, akifanya kazi na akina Mkali Wenu, na walikuwa wakifanya poa kabisa kwa sababu ilikuwa ni chemistry moja hatari sana. Sasa kutokana kwamba Ebitoke alipata jina kubwa akiwa Timamu, aliamua kuondoka baada ya kuona kwamba amekuwa sasa, yani mtoto ameshakuwa, kwa hiyo ni vizuri aondoke nyumbani aende geto kwake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Ebitoke alikifanya na akaamua kuondoka Timamu kwenda kujitegemea. Ebitoke kwenda kujitegemea, kiukweli uwezo wake wa kuigiza zile filamu za vichekesho wengi wanazifahamu kama comedy umeshuka. Kutokana na kwamba umeshuka, Ebitoke sasa amehamia kwenye upande mzima wa kiki. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Tanzania bila kuwa na kiki kutoka kwako ni ngumu kiasi fulani, au kuweza kusikika ni ngumu, au kuweza create attention ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mwanadada Ebitoke au Anastasia Xavier, kitu ambacho ameamua kukifanya ni kuingia katika upande mzima wa kiki. Kiki ambalo Ebitoke alianza kulitengeneza likiwa la kwanza, tukumbushane kabisa kwamba ilikuwa ni ile kiki ambayo Ebitoke aliweza kuudhihirishia umma kwamba yeye anatembea na msanii wa mziki wa kizazi kipya Bernard Paul ambaye tunamfahamu kama Ben Pol, jina lake la stejini, na waliweza kukiki kweli kutembea na Ben Pol kulol sehemu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ilikuja ikagundulika kwamba Ebitoke alikuwa anatafuta kiki kupitia kwenye jina la msanii mkubwa kabisa hapa Tanzania, msanii wa R&B ambaye anafahamika kama Ben Pol. Kipindi hicho tunakumbuka kabisa Ebitoke alianza kujipa majina tofauti tofauti, ambapo alianza kuita yeye kapo yake yeye na Ben Pol, ile ambayo ilikuwa ni kapo ya kizushi, akaanza kuita Benitoke, kitu ambacho kumbe zilikuwa ni drama tu, yani ulikuwa ni mazingaombwe tu walikuwa wakifanya kwenye media ili waonekane ndio that waweze create attention ndio that. Baada ya Ebitoke kufanya hivyo, ile kiki baada ya kuzima, kwa sababu tumeona Ben Pol ni mtu ambaye amekuwa serious sasa hivi na ndoa yake, aweza karudi tena kwenye kiki. Ebitoke aliona sio kesi, akaamua kuanzisha timbwili jingine na Yusufu Mlela, ambapo kila mtu anajua kabisa kwamba Yusufu Mlela yupo kwenye game kitambo, na tena ambao Yusufu Mlela amekuwa kideti nao katika mapenzi wamekuwa hawajulikani, yani amekuwa sio mtu kuweza kuwaanika, lakini ilivyotokea kwamba ameanza kudeti na Ebitoke ndo Yusufu Mlela akaanza kuanika girlfriend wake, watu wakasema hichi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hatujawahi kuona Yusufu Mlela akimtambulisha girlfriend wake yoyote katika mitandao ya kijamii. Sasa itakuwaje hii ya Ebitoke? Watu wakaweza kugundua kwamba na yenyewe ilikuwa ni kiki ambalo limetengenezwa kati ya Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke ili waweze kuuza series yao vizuri na waweze kuuza movie zao vizuri kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania walisema hapa kuna kiki ambalo linaendelea kati ya Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela. Ya kuwa kiki lile limetengenezwa, wameweza kuleta tension wakionekana kwamba wako Zanzibar wanakula bata, mara wako wapi, mara wako. Baada ya kufanya kwamba kiki kwamba yanatembea na Yusuf Mlela, alikuja akafanya kiki nyingine kubwa kupitia mapenzi yake na Yusuf Mlela. Ni pale ambapo alivamia ile press conference ambayo Yusuf Mlela alikuwepo, yupo anaifanya na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kama Beyonce wa Tanzania, ambaye ndio mpenzi wake wa sasa wa Ebitoke. Aliweza kuanzisha timbwili, kitu ambacho tena kiliweza kumfanya Ebitoke aendelee kukiki katika mitandao ya kijamii ndio that. Lakini sasa this time around Ebitoke amekuja tena na bonge la kiki, achana na zile kiki za kitoto. Sasa hivi this time around Ebitoke ametutambulisha mpenzi wake, lakini Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba watu ambao wanafahamu maisha ya Ebitoke pamoja na huyu mpenzi wake mpya kwamba ni mpenzi goroka, yani ni mpenzi fake, yani ni mtu ambaye wana fake life ili iweze kucreate attention ionekane kwamba Ebitoke baada ya kuachana na Yusuf Mlela bado hajapata stress and all that, kwa sababu amempata kijana mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Simco. Bana, kwa mtu ambaye amfahamu Simco, Simco ni upcoming artist ambaye anafanya muziki wake tofauti tofauti, na baada ya kupata kiki kupitia kwa Ebitoke ameweza kuachia ngoma yake fulani inajulikana kwa jina la Elo. Elo imeweza kufanya poa kutokana na kwamba mchizi anaweza kuimba, mchizi ana muonekano wa kisanii, lakini kupitia kwamba amesha create attention hii pamoja na Ebitoke. Kitu ambacho Simco ameweza kushangaza ulimwengu ni pale ambapo alihojiwa na kituo fulani hapa Bongo, akaulizwa ni kitu gani unahisi wewe umemzidi Yusuf Mlela, Yusuf Mlela ambaye ni ex boyfriend wa girlfriend uliye naye ambaye ndo Ebitoke. Alisema Yusuf Mlela ana six packs kama mimi, na Yusuf Mlela sio Mnyamwezi kwa sababu mimi ni Mnyamwezi, nipo kwenye level za kina Jux, nipo kwenye level za kina Diamond Platnumz. Hayo ndio maneno ambayo aliyasema Simco, upcoming artist ambaye inasemekana kwa taarifa za chini chini, inasemekana kwamba ana act kutembea na Ebitoke, lakini wanaofahamu kabisa kwamba Ebitoke anatembea kweli na huyu kijana ni wenyewe Simco pamoja na mpenzi wake, au kama tunavyofahamu Simco pamoja na Ebitoke ndio nafahamu ukweli uko wapi. Lakini taarifa ambazo tumepenyezewa na mtoto wa karibu ni kwamba hii kiki imeandaliwa ili Ebitoke pamoja na Simco waweze kutangaza duka ambalo limekuwa likisimamia kazi za Simco, duka ambalo linafahamika kama Credo Designer. Yani Credo Designer ndo mtu ambaye ana manage kazi za Simco. Kwa hiyo imeonekana kwamba ili waweze kuuza vizuri zile nguo zao vizuri, lazima watengeneze bonge la kiki ili nguo ziweze kutembea. Na inafahamika kabisa kwamba Ebitoke pamoja na Simco ni watu ambao wanaonekana wakiwa katika matukio tofauti wanakuwa wakipiga nguo kali ambazo zina shine ndio that, lakini inasemekana duka ambalo linatangazwa ni lile la Clemo Designer, lakini itakuwa sio kitu kibaya kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara, mwisho wa siku Clemo Designer anaingiza pesa, mwisho wa siku Simco anajulikana, mwisho wa siku Ebitoke anajiingizia kipato ndio that. Kwa hiyo Watanzania leo wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba although ni kiki ambayo although huenda ni kiki ambayo inafanyika kati ya Ebitoke pamoja na mpenzi wake anayeonekana naye sasa hivi. Tukimwongelea mpenzi ambaye anaonekana naye sasa hivi, tunamaanisha Simco. Wamesema although wana act kama ni kiki, lakini mwisho wa siku inaweza ikaja kuwa ni biashara ambayo inaweza ikafaidisha pande zote mbili, ikafaidisha upande wa Ebitoke na ikafaidisha upande wa Simco na mziki wake kwa ujumla. Bana, lakini kitu kingine ambacho Watanzania wanazidi kukipigia kelele ni hii siku ambayo Ebitoke ameamua sasa kuanzisha vurugu jingine tena. Tuliweza kuona kwamba imeandaliwa dina ya Swahili Flix ambayo ilikuwa ikiwakusanya hata waandishi wa habari, lakini kilichotokea ni kwamba Ebitoke alianzisha timbwili na yule kijana ambaye tunamuona sana WCB, tunamuona sana akiwa na Esimakani ambaye anafahamika kama Juma Lokole. Sasa Watanzania waliweza kwenda katika mitandao ya kijamii baada ya kuona ile video ya Ebitoke akimgombeza Juma Lokole na kutambua kwamba kumbe Ebitoke huenda kuna kitu ambacho anakuwa anatumia cha extra ambacho huenda kinampa confidence kabisa za kutaka kuwa na gombana gombana katika umati wa watu. Watanzania wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Ebitoke anatumia labda kitu chenye asili ya kilevi, huenda ndo kinampatia confidence kabisa ya msichana mdogo, msichana ambaye ustaa wake haujakaa kwa muda mrefu, lakini tayari ameshaanza kuonesha akigombana na watu tofauti tofauti na akiwa katika hadhara, yani akiwa katika umati wa watu, yeye haoni tabu Ebitoke kwenda akakuvua wigi ndio that, akakuchapa kibao ndio that. Kwa hiyo Ebitoke yeye haoni kama ni tabu hiyo. Kwa hiyo Watanzania wengi huenda katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchangia kwamba huenda Ebitoke anatumia kitu cha extra, yani kitu ambacho huenda kinampatia confidence kipo nje ya uwezo wake, ambapo kinakuwa kikimruhusu yeye aweze kufanya vitu tofauti tofauti kama kuanzisha vurumai au kuanzisha vagrant mbele za watu. Hiyo hapo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen all the way from Bongo Tanzania, kinachohusu couple nzima ya Ebitoke pamoja na mpenzi wake Simco pamoja na ex wake ambaye anafahamika kama Yusuf Mlela. Na nimeweza kukupa introduction nzuri kabisa ambayo ukizingatia kwa siku ya leo, mtazamaji wangu, itaweza maybe kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine, ambapo iliweza kupostiwa na mwanadada Zamaradi Mketema. Bana, mimi sina maneno mengi, uwe fanya yako ya kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya Elly Media, ili tuweze kuvunja ile dhana ambayo inasema Watanzania ni wagumu sana kusubscribe. Hivyo boom shakalaka, weka comment au ukisha comment tu muda huo huo tunakujibu. Boom shakalaka.